Wangu na Baba yangu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema na Baba wa utukufu, ninakushukuru Mungu mwema na mwaminifu kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimeendelea Baba kutembea pamoja nasi. Baba yangu, ninakushukuru kwa mkono wako wenye nguvu ambao umeendelea kutuatamia kwa namna ya ajabu mno. Umeendelea kututia nguvu, umeendelea kutuwezesha, umeendelea kutusaidia, umeendelea Baba kutufunika hata usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Baba yetu, tumeyaona matendo yako makuu. Baba yetu, tumeuona mkono wako wenye nguvu. Baba yetu, tumeziona rehema zako zidumuzo. Baba yetu, tumeuona mkono wako unaotenda ishara, miujiza na maajabu. Na ndiyo maana tuko hivi tulivyo kwa upendo wako. Nami ninanyenyekea mikononi mwako Baba, nikikushukuru kwa sababu ya neema hii, nikikushukuru kwa mkono wako wenye nguvu uliotuatamia usiku mzima, na hata umetupa nafasi Jumatatu ya leo ili Baba tukaweze kukutumikia wewe. Ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari pamoja na mtoto wako huyu, tukiendelea kujidhabihu mikononi mwako Bwana, nikikusihi Mungu wangu na Baba yangu, ukatuhudumia tena asubuhi ya leo, ukatuhudumia kwa mkono wako wenye nguvu, ukatuhudumia kwa mkono wako wenye rehema, ukatuhudumia Mungu wangu na Baba yangu. Hivyo ninauliza neema ya kuhudumiwa nawe tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa yote ambayo tumewaza vibaya vitandani mwetu, Baba wa rehema, ninaomba uturehemu. Lakini ninakusihi Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa, karibu Mungu ukaseme na maisha yetu. Karibu Roho Mtakatifu ukaseme na maisha yetu. Karibu Roho wa uzima ukaseme na maisha yetu, e Bwana. Ninaomba ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko, na Mungu ukapate kutukuzwa katikati ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu ninaomba, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninapenda kumrudishia Mungu wangu sifa, heshima na utukufu kwa namna ya kipekee ambayo ameendelea kutembea pamoja nasi katika wiki yote iliyopita, na ametujalia kuwa na neema ya nafasi hii nyingine katika wiki hii. Na Jumatatu ya leo tunapoenda kutembea katika mapenzi yako, Roho wa uzima, ninaomba Bwana ukatuhudumie kwa namna ya kipekee kabisa. Ninaomba Jehova ukatuhudumie kwa namna ya kipekee. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatuhudumie katika jina la Yesu. Na ninamshukuru kwa kweli Mungu ambaye ametupigania kwa namna ya kipekee kabisa, na asubuhi ya leo amenipa neno hili la kinabii nikaseme na wewe. Tumekuwa katika mwendelezo fulani wa kumlingana Bwana, tukitamani kuona Mungu akitutokea, na Mungu ametuthibitishia yeye ni Mungu ambaye anaweza kututokea. Lakini kipekee kabisa ninatamani ukatambue jambo hili. Nilisema kwa wewe ambaye uliweza kulipata, kama hukuweza kulipata bado unayo nafasi ya kuungana pamoja nami. Twende tukamlingane Bwana Jumatatu ya leo, kesho Jumanne pamoja na Majumatano, kwa maombi maalumu, tukimshukuru Mungu aliye hai ambaye amekuwa pamoja nasi katika mwezi wa tano. Na unajua leo Jumatatu, kesho Jumanne, Jumatano tunaumaliza mwezi wa tano kwa neema yake. Na tunapomaliza mwezi huu wa tano, nyuma yetu tukikumbuka yale ambayo Bwana ametutendea katika mwezi huu, tunauona mkono wa Mungu ulio hodari ambao umetembea nasi kwa namna ya ajabu mno. Tunauona mkono wa Mungu wenye nguvu ukitutendea mambo makubwa sana. Na hii ni nafasi yetu nzuri pia ya kwenda mbele za Mungu kumtukuza Mungu kwa sababu ya mkono wake wenye nguvu. Na kwa hiyo nikushirikishe kwamba leo Jumatatu, Jumanne pamoja na Jumatano, twende tukawe na maombi maalumu kabisa mbele za Mungu kumlingana Bwana, tukamsihi Roho Mtakatifu akatusaidie katika safari hii ya kumtumikia yeye. Mpendwa mwana wa Mungu, kwa sababu hiyo ninataka nikushirikishe ujumbe huu maalumu wa kinabii ambao ninataka niendeleze katika kila ambacho tumekuwa tukijifunza pamoja, namna ambavyo Bwana anataka kututokea.
Kuna namna ya ajabu sana Roho Mtakatifu anataka kututokea mpendwa wangu. Kuna namna ya ajabu sana, na mimi ninataka tuendelee kujifunza. Utamshangaa Mungu kwa namna ya kipekee jinsi ambavyo ataweza kututokea, jinsi ambavyo ataweza kutuhudumia, jinsi ambavyo ataweza kutuhudumia. Nimekuwa nikisikia jambo hili toka ndani ya moyo wangu kwamba mwezi wa sita Mungu anaenda kutembea nasi kwa namna ya kipekee mno. Mungu anaenda kututokea. Nataka uamini pamoja nami maombi ambayo tumekuwa tukimuomba Mungu katika miezi hii mitano ya mwezi huu, ya mwaka huu 2023. Nataka uelewe kwamba haya yalikuwa ni maandalizi ya mvua kubwa ya Roho Mtakatifu ambayo anaenda kutunyeshea katika mwezi wa sita. Kwa ninatamani sana ujipange kwa mpango mahususi kabisa kumlingana Bwana katika mwezi wa sita, kwa sababu anaenda kutenda mambo makuu katikati yetu. Na nataka niseme jambo hili katika sehemu ya maombi yetu leo. Nataka ukatumia nafasi hii kumshukuru Mungu. Nataka ukatumia nafasi hii pia kumwomba Mungu rehema kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile ambayo hujasimama kwa uaminifu mbele za Mungu katika mwezi wa tano. Ninataka ukamwombe Mungu rehema kwa namna ambavyo hujasimama kwa uaminifu katika mwezi wa tano, lakini pia tumia nafasi hii kumwambia Mungu akaweze kutembea na wewe katika mwezi wa sita. Waibrania sura ile ya 10, taanza kusoma kuanzia mstari wa 10. Okay, ngoja nianze mstari wa 3. Biblia inasema, lakini katika dhabihu hizo ziliko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Ukisoma Biblia ya Kiingereza hapa hasemi kwamba aliketi katika mkono wa Mungu, lakini anasema alipumzika. Kuketi mikononi mwa Mungu, katika mkono wa kuume wa Mungu, anaonyesha neno la kinabii kwamba alipumzika katika mkono wa kuume wa Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema hapa ni hivi. Kwa sababu tumedhamiria kumwona Mungu akitutokea, ninataka uelewe kwamba moja ya kitu muhimu sana mbele za Mungu kumpa ni kuhakikisha tunapumzika ndani yake. Ni kuhakikisha tunapumzika ndani yake. Ninapozungumza kupumzika ndani yake, maana yake ni nini? Maana yake ni hii: imani zetu lazima tuziweke mikononi mwa Mungu, yeye ambaye huwa anaonyesha namna ambavyo anatupenda, namna ambavyo anatuamini katika kuishi kwetu. Kinyume cha kupumzika au kinyume cha kuweka maisha yetu mbele za Mungu, kinyume cha kupumzika ni kuwa na hofu, ni kuwa na mashaka, ni kuwa na wasiwasi. Mungu alipomaliza kuijenga ulimwengu huu, dunia na vitu vyote vilivyomo, maandiko yanasema kwamba yeye alipumzika. Ukijifunza kwenye kitabu cha Mwanzo, mathalan sura ile ya pili, nitasoma mistari hii minne ya kwanza. Nasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilivyoumbwa. Anazungumza Mungu alipoiumba mbingu na nchi, alipumzika, alistarehe alipoliona jeshi lake lote aliloliumba limekaa vizuri. Biblia inasema siku ya saba alistarehe, akaacha kufanya kazi yote aliyoifanya. Na ukisoma kwenye kitabu cha Waibrania sura ile ya 4, ukisoma ule mstari wa 4 wenyewe, anasema hivi, sura ya 4 kitabu cha Waibrania mstari wa 4 anasema, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani, Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote. Unaona, Mungu alipoumba mbingu na nchi, alipomaliza uumbaji wake, alipumzika. Kwa namna hiyo hiyo Bwana Yesu alivyomaliza kazi ya msalaba, alipumzika. Anasema kwenye kitabu cha Waebrania 10:14, aliketi mkononi mwa Mungu, alipumzika katika mkono wa kuume wa kiti cha enzi. Kwa sababu hiyo, sisi tunapokutana na taabu, tunapokutana na shida, tunapokutana na mateso ambayo yako nje ya uwezo wetu, ambayo yako nje ya nguvu zetu, tunapokutana na matatizo kwenye ndoa zetu, tunapokutana na kujaribiwa kwingine kokote kile, sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, ninataka ujifunze kupumzika mbele za Mungu. Ninataka uwe na pumziko mbele za Mungu. Ukijifunza kupumzika mbele za Mungu, utampa Mungu nafasi ashughulike na jambo hilo kwa undani. Ashughulike na jambo hilo mpendwa wangu kwa undani. Kama utakuwa umepumzika katikati nyakati ngumu, ni alama, ni dalili kwamba umekubali kubeba amani ya Mungu iweze kuachiliwa kwenye maisha yako. Katika mazingira haya, ninataka uelewe kwamba Mungu anataka atumie nafasi hiyo akuhudumie katika wakati huo ambao wewe unasema kwamba nimepumzika. Mungu anaweza kukuhudumia. Sikiliza mpendwa mwana Mungu, pamoja na matatizo yako yote, Mungu anasema hivi, pumzika ndani yangu, nikujaze na nguvu zangu, nikujaze na amani yangu, nikujaze na pendo langu. Pumzika uniamini mimi. Pumzika mwanangu, uniamini mimi. Niko tayari kukuhudumia. Niko tayari kuonyesha mkono wangu wenye nguvu. Niko tayari kuruhusu mkono wangu utembee juu yako. Jifunze kupumzika mpendwa mwana wa Mungu katika Kristo Yesu ili aweze kukuhudumia. Amini ya kwamba utakapokuwa umepumzika, iko ahadi ya Mungu kukusaidia. Iko ahadi ya Mungu kukusaidia. Utakapoanza kufanya kazi ya Mungu, ndipo utakapoona mapenzi ya Mungu yakitimizwa katikati ya maisha yako, kama ambavyo Bwana mwenyewe alivyosema ya kwamba imekwisha. Yeye yuko tayari kukuhudumia. Lakini jambo la pili ambalo ninatamani nilizungumze asubuhi ya leo, jambo la pili ambalo ninatamani kulizungumza asubuhi ya leo, imani ndipo kwenye mambo makuu ya kimbingu yanapoanzia. Imani ndipo ambapo mambo makuu ya kimbingu yanapoanzia. Kuna vipimo vitatu vya mambo ya kimbingu kutokea kwenye maisha yetu. Kipimo cha kwanza ni imani. Kipimo cha pili ni upako. Kipimo cha tatu ni utukufu. Imani ndio kitu cha kwanza katika haya mambo matatu. Kama unatamani kuona ishara, miujiza na maajabu ikitendeka kwenye huduma yako kupitia Roho Mtakatifu, lazima uanze kwa imani. Lazima uanze kubeba ulimi wako kwa imani, kukiri kwa imani. Uanze kuamini kabisa kwa imani kwamba Mungu anaweza kukutumia. Kama ni mtumishi wa Mungu ambaye unataka kutembea katika huduma, lazima uanze na hatua ya kwanza, kumwamini Yesu kwamba anaweza kutembea na wewe katika huduma, anaweza kutembea na wewe katika ishara, miujiza na maajabu.
Lazima uanze katika kumwamini Mungu. Utakapomwamini Mungu kwa imani, Mungu ataanza kutembea na wewe na kuachilia upako, kuachilia utukufu. Sikiliza mpendwa wangu, utukufu na upako sio kwamba huwa vinaanza mara moja kutembea na huduma ya mtu. Imani ndiyo ambayo huwa inaanza kutembea na mtu. Halafu katika kutembea katika imani, Mungu ndipo ambapo huwa anaachilia upako, na ndipo unauona utukufu wa Mungu ukidhihirika. Inasema na wewe ambaye Mungu ameweka huduma ndani yako, mpendwa wangu, ambaye umekuwa ukitamani kumtumikia Mungu kwa ishara, miujiza na maajabu. Umetamani kuona Mungu akikuonekania katika huduma. Umetamani kuona nguvu za Mungu zikitembea katika huduma. Nataka nikupe ufunuo huu. Chukua ufunuo huu, utakusaidia. Anza kutembea na Mungu katika imani. Unatamani kuona ishara, miujiza na maajabu kwenye huduma yako. Anza kutembea kwa imani. Anza kutembea kwa imani. Muamini Mungu kwamba anaweza akakutumia. Anza kutengeneza mazingira kumwamini Mungu. Halafu anza kutembea na Mungu. Kama ni kwa habari ya ishara, kuna mtu amekuja ni mgonjwa, ana homa, muombe, weka mkono juu yake. Anaumwa miguu, muombe, weka mikono juu yake. Kwa jinsi ambavyo utakavyokuwa ukipractice, utashangaa namna ambavyo Roho Mtakatifu atakuwa anaachilia upako. Atakuwa anaachilia upako. Ndio maana huwa ninapenda kuwafundisha wanangu kwamba tuendelee kumtumikia Mungu. Tuendelee kutumika katika huduma hii. Taratibu Mungu ataendelea kutukuza. Taratibu Mungu ataendelea kutuhudumia. Taratibu Roho Mtakatifu ataendelea kutuhudumia kwa ishara, miujiza na maajabu. Taratibu, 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 taratibu. Ndivyo ambavyo utakavyoendelea kuwa na uzoefu katika imani, ndivyo ambavyo Mungu anaendelea kuachilia upako, na upako huo unafuatana na utukufu wa Mungu. Lazima Mungu ajitukuze, maana Biblia inasema ule utukufu ambao Baba aliweka juu ya Kristo, utukufu huo uko juu yetu. Kwa hiyo baada ya kutembea kwa imani na kwa upako, utukufu wa Mungu utaanza kuambatana pamoja na wewe. Utaanza kuambatana pamoja na wewe. Lichukue jambo hili, anza kutembea nalo kwa imani kwenye maombi. Anza kutembea nalo. Anza kufanya maombezi kwa habari ya vitu ambavyo unaviona wakati mwingine inawezekana vikawa ni vidogo vidogo. Anza kuomba kwa ajili ya hivyo. Anza kuomba kwa ajili ya hivyo. Utamshangaa Mungu akikuhudumia. Utamshangaa Mungu akikutumia kwa namna ya kipekee. Utamshangaa Roho Mtakatifu akiachilia upako. Anza kwa imani, mwamini Mungu. Maana neno la Mungu limesema kwamba tukimwamini Yesu na tukamwamini yeye, anasema kazi alizozifanya tutazifanya, namna kubwa kuliko zile alizozifanya tutazifanya. Ninataka uliamini neno hili pamoja nami siku nzuri ya Jumatatu ya leo, ya kwamba Mungu aliye hai anaweza akakutumia. Upako wake unaweza ukatembea juu yako, utukufu wake unaweza ukatembea pamoja na wewe, lakini unapaswa kuanza na imani. Anza kumwamini Mungu ya kwamba anaweza akakutumia, kwamba kupitia mikono yako anaweza akakutumia. Kupitia mikono yako unaweza ukabandika mikono juu ya wagonjwa nao wakapokea neema ya uponyaji. Ninataka uanze na hatua hiyo ya kwanza. Utashangaa jinsi ambavyo utachukua hatua ya kwanza. Ninakuhakikishia kwa jina la Yesu Kristo, upako utaendelea kuambatana na wewe. Nguvu ya Mungu na utukufu wake utaendelea kuambatana pamoja na wewe. Ninataka niombe na watu ambao wanatamani kutumika katika huduma hii. Wanatamani kutumika katika huduma hii ya ishara, miujiza na maajabu. Wanatamani, wamekuwa wakitamani kumwona Mungu wa kwenye Biblia. Wametamani kumwona kwenye huduma zao. Ninataka niombe na wewe, lakini nimekuambia hatua ya kwanza ambayo unapaswa kuifanya ni kuamua kuchukua hatua ya kiimani. Unapaswa kuchukua hatua ya kiimani. Uchukue hatua ya kiimani, upako utakufuata, utukufu wa Mungu utakufuata, kwa sababu ni ahadi ya Mungu. Utukufu wa Mungu utatufuata kutulinda. Utukufu wa Mungu utaambatana nasi kwenye huduma yake. Oh, ninakwambia kwa jina la Yesu, Mungu ataambatana pamoja na wewe. Anza kwa imani. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na mimi nataka umwamini Mungu pamoja na mimi ya kwamba anaweza akaachilia neema ya upako na utukufu wake juu yako. Ninataka umwamini Mungu pamoja nami Jumatatu ya leo, tukatembee katika hilo, tutaweza kumwona Mungu kwa namna ya kipekee mno akituhudumia kwa utukufu wake. Kwa hiyo ninataka niombe na wewe. Na kwanza kabisa, kabla sijaomba kwa ajili yako wewe ambaye unatamani kuoperate katika huduma ya ishara, miujiza na maajabu, ninataka niombe na wewe ambaye unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii ndio hatua ya kwanza ambayo tunajenga imani. Hii ndio hatua ya kwanza tunatengeneza imani. Hii ndio hatua ya kwanza kabisa ambayo tunaanza kutengeneza imani ndani yetu. Na baada ya hapo ndipo utakapoona namna ambavyo upako na utukufu wa Mungu ukiambatana pamoja na wewe. Wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako Jumatatu ya leo, unaweza ukasema maneno haya pamoja nami. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako Bwana, lakini asubuhi ya leo ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Ninamkataa shetani na mambo yake yote kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamkataa shetani ndani ya fikra zangu, amenitumikisha vya kutosha, lakini asubuhi ya leo nakabidhi maisha yangu mikononi mwako Bwana, unitumie upendavyo katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana iwe pamoja nami, ukanitumie katika utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Subiri niombe kwa ajili yako, na nitapenda kuomba kwa ajili yako pia ambaye unatamani kuoperate katika huduma hii ya ishara, miujiza na maajabu. Baba, ninakubariki na kukutukuza. Yesu Kristo, wewe ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ahadi yako ni kweli na amina. Umesema ya kwamba yeye akuaminie wewe Yesu Kristo, kazi ulizozifanya atazifanya, namna kubwa kuliko zile ulizozifanya, hakika Bwana atazifanya. Baba yangu, asubuhi ya leo ninamdhabihu baba huyu, ninamdhabihu mama huyu mikononi mwako, ninamleta mikononi mwako Mungu wa neema. Ninakusihi Mungu wangu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu umtakase kwa damu yako, umuoshe kwa damu yako, umsafishe kwa damu yako. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anaokoka. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye amekubali kukupokea Yesu asubuhi ya leo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba, ninamkabidhi mikononi mwako. Ninaomba neema ya kukua kiroho. Ninaomba neema ya kukua katika mapenzi yako. Ninaomba neema ya kufundishwa na Roho wako Mtakatifu. Ninaomba neema ya kukua katika pendo lako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba neema yako Bwana wa majeshi. Ninaomba neema yako Mungu mtakatifu. Ninaomba neema yako Bwana wa mabwana. Ninaomba neema yako Mungu mtoto wako huyu kuimarika katika mapenzi yako. Hivyo ninamkabidhi mikononi mwako. Nuru yako Mungu ikaangaze juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uendelee kumfinyanga katika mapenzi yako, ayajue yaliyo mapenzi yako, au jue utukufu wako, akujue Mungu wangu na Baba yangu. Ninamkabidhi mikononi mwako. Ninaomba Bwana ukamtumie katika mapenzi yako. Tunapofikia hatima ya mwezi huu wa 5, Bwana ninaomba ukamtumie kwa mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndipo ninapomleta mtoto wako huyu aliye na shauku ya kukua katika ishara, miujiza na maajabu. Amekutamani Mungu wa Biblia, amekutamani Mungu aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Mungu tendaye ishara, miujiza na maajabu, Mungu tendaye mambo makubwa na ya ajabu. Baba yangu, ninamkabidhi mikononi mwako, ninamwombea neema ukapate kumsaidia. Wewe ndiye Mungu tendaye miujiza, wewe ndiye Mungu tendaye mambo makubwa, nami ninamkabidhi mikononi mwako. Ninaomba Mungu mwaminifu ukamtumie katika mapenzi yako, ukamtumie Mungu wangu na Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako Bwana zikawe juu yake, wewe ukatembee pamoja naye, ukamwezeshe Mungu, ukamsaidia Bwana kutulia katika mapenzi yako, ukimfinyanga kwa nguvu zako, ukimfinyanga Baba yangu na Mungu wangu, ukimfinyanga Kristo kwa jina la Yesu, ukimfinyanga Mungu wa miungu, ukimfinyanga Bwana wa mabwana, ukimfinyanga Mungu mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yehova, ninaomba ukamtumie mtoto wako huyu kwa utukufu wa jina lako. Neema yako Baba ninaomba ikawe juu yake, utukufu wako Mungu ukawe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Nami ninaidhabihu siku nzuri ya Jumatatu ya leo na wiki hii njema Baba, ninaikabidhi mikononi mwako. Ninaomba Mungu kama uishivyo, ukamtumie mtumishi wako huyu, ukatembee pamoja naye, wokovu wako ukawe juu yake, nguvu zako zikawe juu yake. Neno lako linasema mtu akiwa ndani yako Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, e Bwana. Nami ninakushukuru Mungu kwa sababu umesamehe mtoto wako huyu na amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Nami ninamdhabihu mikononi mwako Baba, ninauliza neema yako ya nguvu yako kutembea katika mapenzi yako. Mfundishe aliyo mapenzi yako Bwana, mkuze mtoto wako huyu, mjalie neema kukujua Bwana, mjalie neema Kristo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninamdhabihu mikononi mwako, nguvu zako na neema yako Baba ikamwatamie, msaidie kukujua wewe katika wiki hii.
Msaidie kukujua wewe katika mwezi ulio mbele yetu, tukaendelea kulitumikia agano lako, tukaendelea kukutumikia Mungu wa miungu katika jina la Yesu. Asante kwa siku hizi tatu ambazo tunaanza kutembea katika maombi haya ya shukurani, tukikushukuru Mungu kwa matendo yako makuu yaliyotembea pamoja nasi katika mwezi wa tano. Hivyo Mungu wangu na Baba yangu, ukasikie dua zetu, maana imeandikwa ya kwamba wataka dua, sala, maombi na maombezi na shukrani yafanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wenye mamlaka, kwa ajili ya wenye mamlaka katika jina la Yesu Kristo, ili tuishi kwa amani. Nasi tunaomba Mungu wetu na Baba yetu kwa ajili ya watu walioko kwenye mamlaka, kwa ajili ya watu walioko kwenye mamlaka, wafalme, maraisi, mawaziri mkuu, viongozi wote, e Bwana, tunawadhabihu mikononi mwako. Tunaomba neema yako Mungu mkuu ikapate kuwa juu yao, wewe ukaendelee kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo. Tunawaombea hofu yako ikajae ndani ya mioyo yao, wakaweze kuongoza kwa upendo wako katika jina la Yesu. Tunaombea viongozi wetu mahali popote, e Bwana, katika jina la Yesu, neema yako Baba ikawe juu yao. Tunaomba hata kwa ajili ya kanisa lako, viongozi wako Mungu, mitume na manabii, wachungaji, walimu na wainjilisti, maaskofu, e Bwana, tunawainua mikononi mwako, wape neema kulitumikia kusudi lako katika juma hili tena. Amani yako Mungu ipitayo ufahamu wote ikatuatamie katika juma hili. Amani yako Kristo ikatuatamie Bwana katika jina la Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa, imetupasa Mungu kukuomba wewe siku zote, wala tusikate tamaa. Tena Bwana umesema ya kwamba tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba na kushukuru Mungu, na haja za mioyo yetu zijulikane mbele zako. Tunaleta haja zetu mbele zako Bwana. Jumatatu ya leo tembea pamoja nasi, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, wiki hii nzima Bwana tunaidhabihu mikononi mwako. Mikononi mwako ni mahali salama, nasi tunaomba Mungu salama kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ukatembee pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu wangu, nikibariki kila kazi za mikono ya watoto wako. Neema yako Mungu ikaonekane juu yao, wewe ukapate kuwafadhili, ukapate kuwaonekania. Watokee Mungu wangu, watokee Baba yangu katika jina la Yesu. Kama uishivyo Mungu, utukufu na heshima na adhama vikurudie wewe utendaye mambo makubwa na ya ajabu kuliko hale ambayo tumekuomba wala ambayo tunawaza ndani ya mioyo yetu, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yetu tumeomba, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu Jumatatu ya leo na wiki hii nzima. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida yoyote, Shagilu. Mkono wa Mungu uwe pamoja na wewe. Kama utakuwa na jambo lolote la kunishirikisha, namba zangu ni zile zile 0758 44 3873. Nitarudia, namba zangu ni zile zile 0758 44 3873. Kama utakuwa na jambo ambalo unatamani kunishirikisha tukaombe, basi niko tayari kwenda kuomba pamoja na wewe. Nisipopokea simu yako, niachie ujumbe na baadaye tutaweza kuomba pamoja nawe. Mungu.